Why is that Bible or not?
Kitu kimoja muhimu sana katika uongozi
Don't Google it. If you Google and
ni subira.
don't Google, is that Bible or not?
Subira.
No.
Nikikuuliza wewe
I know that there is nothing there for people that to be happy
kwamba CCM wamekataa pengine kuonyesha wazi wazi
why they live. Is that Bible or not? Why?
kukubaliana na hoja zetu,
Why?
sisi tunatoka kwenye mazungumzo.
Why?
And then what's next?
W-H-I-L-E.
What is next?
Why? Why?
Tumenyimwa mikutano ya hadhara miaka 7. Tumeudiwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Tumeibiwa uchaguzi mkuu 2020. Hawa wananchi waliingia barabarani. Tumefungwa, tumepigwa risasi, tumenyang'anywa mali. Hawa wananchi wameingia barabarani. Kwa hiyo let's not be emotional guys. Mimi nazungumza from experience.
Is Bible? Are you sure?
Yaani nazungumza na experience ya kutosha.
You sure? Is it correct? Is that Bible or not?
Na nawaelewa Watanzania, wala siwahukumu kwamba hawajaingia barabarani. Ni namna ambalo taifa letu limekuzwa. Halijakuzwa kama taifa la udadisi. Our country was confined. Ndio sababu mnaweza mkaona hata diaspora yenu iko very weak ukikompare na Uganda na Kenya. Kwa hiyo unashona nguo kwa kitambaa ulichokuwa nacho. The fabric, the deeper inner fabric of our society haiko confrontational. Kwa hiyo usione uprising in Tunisia, ukaona uprising in Sudan, ukaona uprising in Yemen, ukafikiri it can happen in Tanzania.
Even your
We have a different cultured society.
put your hand on the
Na mimi kama kiongozi, I got to observe all those facts. Nilipokamatwa usiku wa tarehe 30 Disemba, asubuhi yake tunaamkia maandamano. Nikapelekwa Bagamoyo for 4 days. Nimelazwa kwenye sakafu, nimefungwa macho. Watu wa kuandamana. Lakini kila mmoja anajua uchaguzi ulifanyika. You cannot do that in Kenya. Si unanielewa? Juzi Raila ameitisha maandamano. Na rais akamwambia nakupa usalama wote na askari wa kulinda, akawalinda kweli. Hundreds of thousands of people wameandamana. Message ikaenda, hakuna mtu ameumizwa. Nchi yetu ni tofauti bro. Mimi nimeongoza ile nchi kwenye mapambano haya ya kidemokrasia, naijua. Ndani ya bunge na nje ya bunge, najua tunadili na watu wa namna gani. Nachosema, unatoka kwenye majadiliano wakati una alternative iko tayari. Sijawaambia wanachadema waache activities zao, waendelee na harakati zao za kukijenga chama. Lakini kusurrender mazungumzo ya maridhiano for the betterment of our country, that sin I will never do. Nitaendelea kuzungumza. There will come a day nitasema okay, I've had enough, I quit. Brother, Rome was not built in a day. Mazungumzo ya kumtoa mtu kwenye ugali na utamu wake akupeni nyinyi nafasi, sio mazungumzo mepesi. Hawa watu wamedumaa kwenye utawala, wana miaka 60 ya uongozi chief. Kuna dynasties zimeundwa ndani ya Chama cha Mapinduzi tangu wakati wa baba wa taifa. Kuna dynasties zimeundwa, yani hao lazima sherehe za uhuru utaona wote wamejitokeza, wote wamejitokeza, mawaziri wakuu wastaafu, marais wastaafu. Hawa watu they are living in comfort. Kuweza kuwa engage hata kwa kuzungumza tu, mimi naiona kwangu na binafsi na chama chetu ni victory kubwa. Hatupaswi kukata tamaa, wacha wao wakate tamaa.
Chapter 19, verse 20.
Kwa nini tujitoe? Tunataka our better future. Kwa nini tujitoe kwenye maridhiano?
Go. Put Brother Edwin, the younger
Let me tell you what. Faida pekee tunayoipata na humility yote tunayoikubali
Pick something better.
ni kwa sababu tunaiona kesho ya taifa letu inaweza kuwa bora zaidi. Mimi naweza nikawaambia leo siwezi kudisclose mazungumzo, lakini tumezungumza mambo mengi mazito.
God bless you, God bless you, God bless you. All right, let me do one more thing.
Na tulivyoanza mazungumzo tulikubaliana kuhusu what we call code of conduct.
To get ready. All right, I want to call the young person.
Ni nini cha kusema? Siku tutakuwa na cha kusema, tutatoka kwenye public tutakisema. Lakini siri ya msingi ya mazungumzo yoyote ya upatanisho duniani is the code of secrecy.
All right, let me call
Hamwezi mnazungumza Mbowe kesho kwenye jukwaa, wamefanya hivi na hivi na hivi. I cannot do that. Watakaoniamini wataniamini, watakaonihukumu niko tayari kwa hukumu, lakini ukweli utajidhihirisha siku moja. There's a day you will sing a praise song to Freeman Mbowe, kwa sababu napigania haki ya nchi yangu na siumbishwi na maslahi yoyote. Maslahi yapi mzee? At this age siwezi kula sana, siwezi kunywa sana, siwezi kuvaa sana. I'm only fighting for our children jamani. Yaani ni maslahi yapi hayo? Unipe gari ambayo sijawahi kuipanda au ndege labda? Come on. It's an insult. What I'm trying to say is I will be the last person
Johnny,
kubetray nchi yangu, kubetray chama changu, kubetray cause na haki ya Watanzania wote. It's nothing to do with my... Mimi nimepoteza mali nyingi sana bro, worth billions of shillings. Sijawahi kuzipigania kwa sababu kwangu sio za msingi. Nilikataa mali kunitawala. Mali haijawahi kunitawala na sitaruhusu initawale. For there's no amount of money nitakayopewa mimi at the expense of Tanzanians. Yani wa compromise wa Tanzania kwa sababu nimepewa mali. Really? No, I cannot do that. Kwa hiyo naomba tu nikuhakikishie ndugu yangu, my brother, kwamba ili tukipate tunachokitaka lazima kuwa na humility. Narudia, hata tufanye nini hatutaipata katiba ya Chadema, na haipo katiba ya Chadema. Nilikuwepo kwenye bunge la katiba. Nachokipigania leo mimi ni katiba mpya nchi yangu.
Are you ready, Mr.
Kama nitalazimika kupiga magoti inaonekana lamba miguu ya Samia Suluhu ili tupate katiba, I will do that. Sitaogopa humility kwa sababu I think katiba is paramount.
I tell you what is you are
Kwa hiyo ninyi wengine wanaharakati, endeleeni, fanyeni maandamano, pigeni kelele, endeleeni, ni haki yenu na ni wajibu wenu. Lakini mimi as a supreme leader in this process, kauli yangu ndio ya mwisho. Nikitoa kauli yoyote itakayochelewesha mchakato wa katiba, yani najitoa kwenye maridhiano leo, alafu baada ya miaka 5 nataka tukae tena tuzungumze habari ya katiba. 5 years have been wasted.
One of the greatest you can give yourself.
I will not do that. Kwa nimekataa ushawishi huo,
Forgive.
na wanachadema wenzangu na Watanzania wenzangu watanisikia. That is Mbowe and this is Mbowe.
You can give yourself. Forgive everybody.
The other question which was why tunasubiri au nini?
Peace to God.
Diaspora for change. Tunatumiaje diaspora? Nililizungumza hili, pengine ulilipokea kwa engo tofauti. Nimesema
You have 10 seconds. You can ask right now.
mbali ya taaluma zenu wenzetu wa diaspora,
Answer. They will answer for you.
mbali ya taaluma zenu, kitu kikubwa kuliko chote ambacho mnacho ni exposure. And this exposure bro, huipati kwa kuwa na masters ama kuwa na PhD. Kwa hiyo mna hiyo advantage ambayo Watanzania wengi hawana. Sasa exposure kwenu is a comparative advantage.
Chadema tunawatumiaje? You're just forgetting. Nilisema hapa. Jamani, nani miongoni mwenu ana haba ambition za kuwa kiongozi? Tumsaidie, tumjenge, tumjumuishe. Libe is your good living case. Libe, where is Libe? Libe, Libe, Libe. Okay. Libe ni mgombea wa Mbarali. He's in touch with his constituency all the time. I want many Libes out of the US. I want many Libes out of the UK, Germany, in Europe, in Brazil, anywhere where there are diasporas are. Yaani natamani leo nitoke mkutano huu na wabunge 20, atoke mtu ambie Bwana Mbowe, mimi nataka jimbo la Hai, nimwambie wase njoo. Tumtengenezee mazingira ili tukiwa na wabunge, tuwe na wabunge ambao ni exposed, wabunge ambao ni informed. We dream of this, but you guys are timid. Tunatamani kuwatumia. Mtuandikie sera, sio tu sera. Na sio mtuandikie sera mkae pembeni. We want you guys on the forefront. Mje mbele. Niambieni watu wa diaspora, tuna watu 20 tunataka wakaingie bungeni. Sio mnakaa pembeni tu, tunataka dual citizenship, tunataka dual citizenship. Nyie mko gaibuni mnakula bata huko. Tunataka dual citizenship. Njooni kwenye bunge mkajenge hoja ndani ya bunge. Tuko tayari kuwatengenezea hizo platform. Chadema tunajitambulisha na diaspora kwa sababu tunajua mnachokipitia. Tunajua potential yenu. Naomba mnielewe. We understand, we recognize and we appreciate
In all your ways,
your situation.
and he will direct your path. But because time is not poor, I will in the Bible though, it was a quote, the best quote.
Nitakupa mfano rahisi. Mimi na mtoto, mwanangu alizaliwa hapa Washington
Google that, you will find the answer.
many years ago.
Take one the song.
Maana nchi hii mimi nimefika mara ya kwanza Washington DC 1986.
Time is God, you will describe it. All right, let's take the next power song.
Mtoto wangu ameingia Dar es Salaam juzi for Christmas holidays.
Wow,
An American citizenship.
we want the drama and we get the ready for the food.
Mara ya mwisho alikuwa ametembelea Tanzania ilikuwa ni miezi kadhaa iliyopita.
Glory. Shall we raise up and let's sing that song together?
Akapata visa. Alipofika Tanzania juzi, visa yake ilikuwa imebaki siku 4, siku 6, ile visa ya zamani expire. Sasa juzi kuamkia jana amerudi Tanzania. Amekaa airport masaa 6 anatafuta kuingia nyumbani kwake. Mtoto wa Freeman Mbowe. Na this is the fate ambayo mnapata wote mlikuwa diaspora, sio mtoto wa Mbowe peke yake. You know what happened? Imemlazimisha mama yake na mtoto wakaruhusiwa kuingia nchini tu temporarily. Kwenye immigration hawawezi waka process visa yake. Amelazimika kwenda mpaka Kenya jana ili akaonekane saa anaingia kutoka Kenya fresh. Yaani huu ni ushamba tu, yaani hakuna maelezo zaidi ya nini? Ushamba. Kwa hiyo guys, hayo maumivu tunayapitia wote. My son Dennis had to go to Mombasa akageuze kurudi aweze kupata entry ya kuingia nyumbani kwake. Aidha unaweza ukafikiria ukasema labda ni wivu au ni ushamba. Yaani tunakazikaje wenzetu wako nchi za watu huko wanatafuta maisha. I told you kina Kenyatta waliniambia Kenya imeendelea kwa ajili ya diaspora na kuruhusu wageni waingie, wanaingia, wanaingiza culture mpya, wanaingiza capital, wanaingiza know-how, wanaingiza employment. Sisi tunajifungia wakati tuko maskini. Anyway, the Chadema government will change that country and you are part of the